E bwana, huyu ndiye Haji Manara, sio mtu ambaye anaweza akajivungavunga. Sio mtu ambaye anaweza akavumilia kitu. Mi naweza nikasema kwamba ametoa yale ya moyoni. Tukumbuke kabisa kwamba Haji Manara alishawahi kuwa msemaji wa Simba Sports Club, alishawahi kuwa msemaji wa Young Africa, lakini pia tukumbuke kabisa kwamba Haji Manara amekuwa akizoeleka zaidi kwa yale matamshi yake matamu ambayo amekuwa akiyazungumza na watu ambao wanamsikiliza, basi huwa wanaburudika kutokana na vile anaweka manjonjo katika maneno yake. Lakini sasa hivi timu zote za Simba Sports Club na Yanga da Africa wameweza kumpuuza Haji Manara, na alipoona ya kwamba Yanga Africa timu ya mwisho ambayo alikuwa anatumikia hapo, tukumbuke kabisa kwamba yako maneno mengi sana ambayo yaliibuka hapo katikati ya kwamba Haji Manara ameweza kumsema maneno ya chini chini mdhamini wa klabu hiyo, yani namzungumzia Gharib Said au unaweza ukamuita GSM, ambaye amehifadhi fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba Yanga Africa wanaendelea kutanua wigo kimataifa na ndani ya nchi ya Tanzania. Lakini kutokana na yale maneno ambayo Haji Manara aliweza kuyazungumza, basi kamati ya Yanga na timu kiujumla iliweza kumweka bench kidogo asijihusishe na klabu hiyo tena. Na watu wengi sana walitegemea kwamba labda pengine Haji Manara angeweza kuitwa ili aweze kwenda kusherehekesha timu hiyo ambayo inaongoza kwa mataji ya ligi na pia imefanya vizuri sana katika michuano ya CAF. Sasa watu wengi walitegemea kwamba Haji Manara pengine angeweza kwenda kuzungumza hapo, lakini hiyo ikawa ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu alizungumza maneno ya chini chini kumsema mdhamini wa klabu hiyo GSM. Sasa Haji Manara bwana ameweza kutapika nyongo ambayo ilikaa kwa muda mrefu sana ndani ya kifua chake na kusema ya kwamba bila yeye hakuna Yanga Africa, bila yeye hakuna shangwe, bila yeye hakuna furaha. Na ipo video ambayo nimeweza kuichukua na nitakuwekea hapa ili uweze kuona, lakini kabla ya kuona hiyo video ningependa nikufanyie analyzing juu ya kile kitu ambacho Haji Manara ameweza kukizungumza. Licha ya kwamba amezungumza, mashabiki wa Yanga wameweza kumjia juu sana na kusema ya kwamba yeye si chochote na ana lolote zaidi ya maneno, maneno matupu huwa hayavunji mfupa. Hii ni Cone Online TV, jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV, na hapa naomba niende nikakuchambulie kile ambacho ameweza kukisema na nikakuletee uweze kuona barua na waraka mkubwa kabisa ambao ameandika katika mtandao wake wa kijamii na kufanya watu waweze kujiuliza ya kwamba vipi Haji Manara ni kwa nini hawezi kufunga kinywa chake kuweza kuzuia mwanaharamu Kombe apite. Tukumbuke Haji Manara anagombea udiwani katika kata ya pale Kariakoo, na tukumbuke kabisa kwamba ni mzao wa pale, na pengine tutegemea kwamba atafanya vizuri kutokana na ni mbobezi wa mambo ya siasa, lakini amebobea zaidi kwenye masuala ya mpira. Tukumbuke kabisa kwamba jina la Haji Manara lilijulikana zaidi katika ukanda wa mpira, ukanda wa football, baada ya kuwa anajieleza vizuri sana. Tukumbuke kabisa kwamba Yanga walikuwa wamemchukua Haji Manara kutokana na alipuuzwa kule katika klabu ya Simba kutokana na vimaneno tu hivi hivi, lakini pia Haji Manara amekuwa sio mtu ambaye anaweza akatulia kwenye ndoa kwa muda mrefu. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anaoa anaacha, anaoa anaacha, na kila mmoja ambaye aliolewa na Haji Manara hakumsemea Haji Manara vizuri, amemsemea Haji Manara vibaya, kutokana na wanasema ya kwamba Haji Manara anagubu, Haji Manara ana kamdomo. Mimi naweza nikasema hivyo. Lakini sasa naomba uende ukajionee kile ambacho ameweza kukisema, ili mimi nisikumalizie uondo wote. Naomba uende ukajionee kile ambacho amekisema Haji Manara. Kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza alama ya subscribe, alafu hapo pembeni pana alama ya kengele, bonyeza hiyo. Kumbuka kabisa kwamba Cone Online TV tunakuambia watch your dream, sio chombo cha habari, ni chombo cha kukufurahisha, kukuelimisha. Hichi sio chombo cha habari, ni chombo cha kukuelimisha na kukuburudisha, kukufanya wewe uweze kucheka kwa yale ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV, na hii ni Cone Online TV, tunakuambia watch your dreams. Na hizi dakika zilizobaki, naomba uende ukajionee kile ambacho Haji Manara ameweza kuzungumza juu ya klabu ya Yanga Africa ambayo haikumuita katika wiki ya wananchi ili aweze kusherehekesha. Kwa hiyo ni kama imempa hasira, imemfanya Haji Manara aweze kupaniki na kuweza kuchukia kwa kile ambacho kinaendelea. Hebu tumsikilize Haji Manara, alafu baadaye tutarejea hapa tuweze kushauriana ya kwamba Haji Manara tumtie spana ya mdomo au tumweke kufuli kwenye mdomo ili mambo mengine awe anayanyamazia. Weka comment hapo.